Nimerudi tena leo, lakini leo nimekuja special kwa ajili ya kuwasikiliza hawa kaka zetu. Eh? Nisiongee tu kila siku kuhusu mada ya wanawake au nisiongee tu kila siku kuhusu jinsi gani ya kumridhisha mwanaume. Of course leo nimekuja tena tena, leo nimekuja kivingine. Leo nimekuja special kwa ajili ya wanaume. Nahitaji mniambie vitu, naweza nikauliza maswali, nikiuliza maswali kama utapendelea pia kunijibu, unaweza ukanijibu pia kupitia hapo chini, ukaniuliza kupitia hapo chini. Any question au unaweza nikiuliza swali unaweza ukanijibu kupitia hapo chini, au kama una swali pia unaweza ukaniuliza kupitia hapo chini, ili mimi nikija na mada nyingine nijue jinsi gani ya kuanza. Lakini leo ni siku yenu rasmi na nahitaji niseme na nyie, nahitaji niwaulize nyie, zamu yenu nyie, nafasi leo nimewapa nyie. Swali langu la kwanza kabisa ambalo napendelea kuwauliza nyie kila kaka, unapendelea labda sehemu gani, yani sehemu gani ukiguswa, ambayo yani ukiguswa na mpenzi wako, au of course niseme sana mpenzi wako au niseme mume wako. I'm sorry. Pendelea sehemu gani ambayo labda unapendelea ukiguswa na mpenzi wako au tuseme labda mkeo, ambayo ukiguswa you feel so amazing yani okay, ni utani wangu tuna ucheshi wangu, naomba mnizoee. Ni sehemu gani ambayo ukiguswa ni unahisi kusisimka, unasema yeah, my beautiful girl, yes, you touched it. Yani unaongea Kiingereza ambacho yani kimetoka sijui Marekani, si kimetoa ndege au kilikuja na meli ya Wagiriki. Hilo ndo swali langu la kwanza. Nahitaji kujua. Mkinijibu naomba mnijibu kupitia hapo chini na nipate majibu yenu kupitia hilo swali langu, ili nijue jinsi gani na mwenyewe ya kuongea na madada wenzangu, wakubwa wenzangu au wadogo zangu kwamba bwana, nimepata comment za wakaka au wa baba wanapenda sehemu fulani zaidi kuliko sehemu fulani. Swali langu la pili, unapenda labda katika yale mambo yetu yale mambo yetu yale ya ndani yale watu wazima tushaelewa, sio watu wazima tushaelewa, tukiongea kidogo tunaelewana, kwa sababu sisi watu wazima tunakuwa na kauli zetu sisi wenyewe. Ukifika yale maeneo fulani, maeneo fulani, unapendelea labda ufanyiwe nini na mpenzi wako au mke wako? Achana na sehemu ya kugusa ambayo ndio swali la kwanza, hapana. Unapendelea kufanyiwa nini? Kila mwanaume ana sehemu zake ambazo anapenda kufanyiwa, kwa sababu tuko tofauti tofauti, yani kila mtu ana mapenzi yake na upendeleo wake. Kwa hiyo naomba drop comment yako hapo chini uniambie ni sehemu gani ambayo unapendelewa kufanyiwa na mpenzi wako na mke wako, ambayo huwa mara nyingi ukifanyiwa hivyo, yani unajisikia wewe ndio mwanaume ambaye umepata au mwanamke sasa ambaye ulikuwa unamfikiria na ulikuwa unamhitaji kwa muda mrefu. Haya, tunakuja tena swali langu la tatu. Sio nitakuwa na maswali mengi au mtanichoka au, lakini ngoja niendelee. Swali langu la tatu. Unapendelea labda mpenzi wako au mke wako, nyongo mkalia hii ni wenyewe mnaita ehe, labda katika zile harakati harakati zile za kufanya yale mambo yenu, unajua kuna utundu utundu mwingi upo kitandani unafanyika. Ndio maana nakwambia matusi sio mdomoni, matusi yanafanyika kitandani. Katika zile sehemu za harakati utundu utundu, hivi unapendeleaga utundu wa aina gani ambao wanakufanyia mkeo au mpenzi wako? Yaani unajua kabisa kishafika sehemu fulani ule utundu naupendelea sana na ufanya mke wangu, wao anapenda sana na kufanya mpenzi wangu.
Nahitaji kujua hayo maswali nimewauliza wanaume wa baba, nahitaji nielewe, nahitaji mjue, kwa sababu nataka pia nyie niwasikilize. Always nimekuwaga ni mtu wa kuwatetea sana kwamba jamani, tuwalizishe, tuwasikilize waume zetu, lakini sasa nataka nyie pia nipate komenti zenu hapo chini, ili next time nikirudi nataka nianze kupitia hayo majibu yenu, ili tuambiane na wanawake wenzangu. Asante kwa kunisikiliza na ninawapenda pia. Bye bye.